Hii Kenya tunaelekea wapi? Ndio maana nasema nataka kuwa president. Mimi nikichaguliwa kuwa president, watu hawezi umia, watu hawawezi teseka katika manifesto yangu. Kwanza yule jamaa mwenye aliimba "Karibu Kenya, karibu Kanairo", huyu jamaa inapaswa ashikwe, mimi nikiwa president, kwa sababu hawezi linganisha Kenya na Kanairo. Tunaelekea wapi? Kenya haifanani na Kanairo hata siku moja. Kanairo iko times two ya Kenya. Huyu mwingine mwenye aliimba "Hatupangwingwi". Ni lazima Wakenya tupangwe, na ndio maana mimi nitasema hivi, huyu jamaa akuje arudie kuimba hiyo wimbo mara nyingine, aseme tunapangwa, la sivyo atashikwa. Kwa sababu hiyo ni hatia. Viongozi wanakuja wanatudanganya, wanatudanganya, watatufanyia hivi. Na ndio maana katika manifesto yangu nasema hivi, mimi nikiwa president nitahakikisha nimefanya maisha kuwa vice versa. Yaani nirudishe wazee wawe vijana na vijana wawe wazee, kwa sababu vijana hawajui kutumia digital. Wazee nao walikuwa wanajua kutumia analog. Sasa nataka nilete wazee wawe digital, vijana niwarudishe huko nyuma. Kuhusu maneno ya shule, inasikitisha kabisa watoto wetu kuchoma mashule. Watoto wanachoma masomo kila siku. Mimi ningeweza kufanya hivi mashule yote, ningesema itolewe school moto, kwa sababu hiyo school moto iko moto ndani yenye inachoma masomo. Kwa nini viongozi wetu hawataki kufanya maendeleo? Ni uchungu kabisa, ni uchungu, nasikia uchungu. Ndio maana nasema tarehe 8 mwezi wa 9 mwaka kesho, nataka niingie State House nibadilishe maneno. Nimemaliza, lakini namaliza kwa uchungu, kwa uchungu. Usiponipigia kura yako, wewe ndio utaumia mwaka kesho.